Kwa jina naitwa Suleiman Mohamed Suleiman, umaarufu Manigamera, aka Govinda, aka COVID-19, aka Corona. Haya ni majina ambayo nimepewa baada ya kuwa kwenye hii ramani ya mpira wa miguu. Kiukweli mimi nimeanza mpira nikiwa mdogo sana. Nimeanza katika timu zangu chache ambazo nilizokuwa nikicheza, lakini sikubahatika sana kucheza mpira kwa sababu kwetu ulikuwa nazuiliwa sana kuchezea mpira. Ila nilibahatika sana kuwa na vitimu vidogo vidogo hivi kuanzia Juvenile, Junior, Central. Hapa ndipo nilipoanza maisha yangu ya kuanza kucoach watoto. Na nilipofika miaka fulani hivi 1998 nikabahatika kuipata timu ambayo ilikuwa inaitwa Small Boys. Hii timu niliifundisha mimi mwenyewe binafsi, ndo wale ambao kina Salula sasa mnawaona. Nilipotoka hapo nilikwenda katika ramani nyingine ya mpira ya kuanza kufundisha daraja. Kama sikosea 2015 alikuja mwalimu Sande Kayuni hapa Zanzibar, nikaingia kwenye coaching ya basic, nikaenda kusoma basic. Baada ya hapo nikaanza kuchukua timu ya daraja la pili ambayo kipindi hicho ilikuwa bado mambo ya elimu Unguja hayakuwa yamepamba moto kiivo. After that nikaenda na timu kuanzia daraja la tatu, la pili, la pili mkoa mpaka tukahitimisha tukaenda zetu daraja la kwanza. Baada ya hapo tukasambaratika pale. Timu kwa sababu ilikuwa non-stop ilipanda moja kwa moja mpaka ilipofika, tukasambaratika tukaachana nayo. Baada ya hapo nikaingia kwenye timu ya Taifa Jang'ombe. Baada ya Taifa Jang'ombe nikapata timu nyingine ya Miembeni, kwa hiyo nimekwenda nayo mpaka nilipofika hapo. Baada ya muda mfupi nikapata timu ya hii ambayo inaitwa Ngome. Kwa sasa Ngome niko nayo takriban miaka 3 na kwenda nayo. Ni timu ambayo nilijaribu kwenda nayo katika misingi mizuri. Nikapata elimu yangu nafikiria miaka ya nyuma hii nikaenda nikasoma intermediate ambayo sasa hivi wanaita lesson diploma D. Na hivi karibuni nategemea kuenda tena kusoma kozi ya lesson C ambayo hiyo itanipa uhuru wa mimi kusimama directly katika kufundisha mpira wa miguu katika ramani hii ya daraja la kwanza na kuendelea katika misingi mingine ambayo itakayobakia nitamalizia hapo mbele. Kusema la kweli, mizuka inayokuja sio kama ni nafanya makusudi, bali inaendana na ile pressure match ambayo vipi itakuwa. Pressure match ikiwa kubwa, basi na mimi mizuka yangu inazidi kuingia zaidi. Pressure match ikiwa ndogo, manake na mimi nakuwa na utulivu wa kuandaa timu yangu ili iweze kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo inavyokwenda. Lakini hii mizuka yangu ndio inasababisha kwamba timu yangu iende kufanya vizuri na nipate mashabiki wa timu, nipate mwongozo wa timu, nipate kila kitu ambacho kinachokuja katika timu ambayo pinzani nazokuja kuwa nazo. Ni kweli changamoto imenipa nyingi sana, nyingi. Yani fika wakati mpaka kwa sababu kipindi tu ambacho labda kuna tukio fulani hivi lilitokezea miaka nyuma ambao ni kubwa, hilo siwezi kulisahau katika maisha yangu na sikutegemea wala sikufikiria. Ndo ambapo kwanza nilipata umaarufu wa kijinga, naweza nikasema hivyo. Nilipata umaarufu wa kijinga ambao umaarufu ambao ulinisababishia nionekane kama ni mtu ambaye mpya ndo kwanza katika ramani hii ya mpira, watu wameanza kunifahamu, ila nilikuwa niko zamani. Lakini pia vile vile ndio kitu ambacho kilichonisababishia hata wazee wangu wanikasirikie kwa kitu ambacho labda kimeweza kufanyika. Nitajitahidi sana hili jambo lisije likaja likatokezea tena. Ingawa chizi hapo napata afadhali tu, lakini nitajitahidi sana ili hapa lisije likaja likatokezea tena. Mimi ni sawa sawa na teja ambalo niathirika katika damu kwenye ramani hii ya mpira. Teja anakuwa ni teja tu, Hata afanye nini. Na mimi ni teja wa mpira. Nikisema teja wa mpira namaanisha kwamba mimi nimeathirika kwenye mpira. Mimi ni mwathirika kwa sasa. Nasema tena, mimi ni mwathirika. Kwa hiyo mwathirika wangu lakini sio yule ambaye nilojenga, nilokuwa nimeathirika watu wakaanza kunitenga. Hapana, mwathirika mimi ni mwathirika ambao watu wote wanatamani kuwa kama mimi, lakini wanaanzaje? Wanawezaje? Wao wenyewe hali zao walivyo na mimi wakinitazama ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi naweza nikasema niwe mfano kwa wengine. Niwe mfano kwa wengine kuleta chachu ya mpira hapa Unguja au Tanzania kwa ujumla. Kusema la kweli ni taji langu la mwanzo nilipokuwa nafundisha timu yangu, mali yangu, kama hivi ilivyokuwa Ngome, lakini hiyo ni ambayo nimeianzisha mimi mwenyewe kwa mikononi mwangu. Ni Kwerekwe City. Kwerekwe City nilipata taji la mwanzo kabisa ambao nilipata aina ya kombe fulani hivi kama la dunia. Wakati tunaanza preparation nilijaribu kuingiza wachezaji wangu katika ndondo fulani hivi ili tuweze kuweka sawa. Nikapata kombe, nikapata ng'ombe, nikapata na pesa. Na ndio maana timu zangu karibia zote zinavaa jezi za Arsenal. Nimepigwa marufuku hapa ligi ya Zanzibar kwa timu yangu isivae tena ligi, wasivae tena jezi. Lakini light kama angelikuwa nipigie marufuku, mimi ningelikuwa niko tayari kuendeleza mfumo wangu ule ule kuvaa jezi za Arsenal. Familia yangu inanisapoti baadhi ya time, baadhi ya time inanizuia kwa sababu naweza nikawa natumia changu mimi mfukoni kitu ambacho kile hawao hawakihitaji. Ila kwa sasa nafikiria tayari na wao huu ulevi wamekubaliana nao, mimi niendelee kuwa nao. Ni kheri kuwa hivi kuliko kuwa mzinifu, kuliko kuwa teja mlaunga, kuliko kuwa mlevi, kuliko kuwa na nini yoyote ambayo, miasharati yoyote ambayo inaweza kuniathirisha mimi nikaonekana sina thamani katika jamii. Ila kwa sasa kwenye mpira inanipatia kila kitu ambacho ninachokihitaji. Nikienda popote pale ni salamu kubwa ambazo nazo, au pia ni sehemu ambayo ninapokelewa kwa mazingira mazuri sana. Kwa hiyo kwenye ramani ya mpira kwa wazee wangu kwa sasa wapo tayari niendelee nayo, ila tu baadhi ya mambo nipunguze kuwa nayo. Nafikiria hili tayari nimeshaliongea hata ninapohojiwa sehemu nyingine. Hata jana hali kadhalika nilihojiwa pia. Yupo ambaye anaweza kutusimamisha msimu huu. Yaani naweza nikasema kwamba anayeweza peke yake ni Mungu. Kwa hawa watu wengine hawa paka biti atibu sifikiri na nafikiria kwamba tunakwenda kupambana kwa ajili ya kupandisha timu na unbeaten yetu ambayo tulikuwa tunaendeleza kuwa nao. Ni michezo 15 kwa ligi daraja la kwanza, ni kitu ambacho sio rahisi. Tumemaliza jana mchezo wetu wa unbeaten na tunasubiri mzunguko wa pili tutakayeanza naye. Kwa hiyo kufa mtu hafi, ila tu cha moto atakiona. Ujio wa TV3 kusema la kweli umekuja katika mtazamo mzuri sana katika maisha yetu haya hapa ya mpira, kwa sababu TV3 wametuonyesha kwamba wao kwanza wanania kutusaidia sisi kipaji chetu na mpira wetu hapa tulionao hapa Unguja. Kusema la kweli mimi niwapongeze sana TV3. Umefanya kitu kimoja kikubwa sana, na nawaombea kheri wapate wadhamini zaidi ya hawa ambao tulionao ili waweze kutusaidia zaidi na zaidi na zaidi katika ligi yetu hii daraja la kwanza. TV3 ni TV ambayo inaonekana nafikiria Afrika Mashariki kote kwa ujumla. Kwa hiyo mi nataka kwamba baada ya hapa alipofika na baada ya hivi ambavyo tunavyokwenda nao, basi watuongezee juhudi zaidi ya hivi, wasaidie vijana wawe pamoja, wawe na sisi kwa pamoja, ili tuweze kwenda katika maisha yetu ambayo ya baadaye haya ya mpira. Tunawakubali na tuko tayari kufanya nao kazi na tupo tayari kwa kila jambo ambalo wao watatuambia, watatuelekeza. Kwa hiyo niwape hongera sana TV3 kwa kuja katika visiwa vyetu vya Zanzibar ili kuboresha mpira wetu kama wanavyoboreshewa wengine katika mipira yao. Hongereni sana na karibuni sana. Jina langu kwa ukamilifu ni Suleiman Mohamed Suleiman aka Manigamera aka Govinda aka COVID-19 Corona. Alafu hii ndo biography yangu yote kwa sasa.